J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Mungu kwa sababu kila mtu katika mechi ya leo alikuwa anaomba Mungu, lakini Mwenyezi Mungu baraka nyingi na dua nyingi amezielekeza kwetu. Kwa hiyo ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio tunakwenda kuangalia utendakazi ilikuwaje. Vijana wangu leo wa Taifa Stars, timu yetu ya Taifa Stars pamoja na jopo zima la ufundi wamejaribu kupiga warm up yao nzuri na wachezaji wameshika maelekezo ya walimu. Kikubwa ndio hicho, tunaangalia matokeo ambayo tumepata ya kuqualify kwenda Morocco 2025. Ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwenda kufuzu 25 Morocco.
Michezo miwili ya awali hapa nyumbani tulishindwa hata kupata goli. Hatimaye leo tumepata goli na pointi 3. Pengine cha tofauti chengine ambacho kimetufanya leo tupate goli na alama 3 hapa ni nini?
Kila mchezaji ambaye aliingia kwenye game ya leo alikuwa ameingia na mentality kwamba tunahitaji kitu gani. Tulikuwa hatuhitaji kitu chochote zaidi ya option moja tu, kwenda kumfunga Guinea. Na ndio kitu ambacho kimetokea. Watu wengi wamekariri kwamba Taifa Stars kwenye game kwenye uwanja wa nyumbani huwa hana matokeo mazuri. Lakini mimi naamini kabisa makocha na benchi la ufundi walijaribu kuwafanyia counseling wachezaji, kuwajenga kisaikolojia. Mimi naamini hilo lilikuwa ni jambo la kwanza katika yote, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba historia ni mbaya katika uwanja wa nyumbani, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu alikuwa kwetu kwenye mechi ya leo kwa sababu hata Guinea wenyewe mpaka dakika mwisho umeona kitu ambacho wamekifanya. Kwa walikuwa hawategemei hiki ambacho kimetokea. Kwanza walikuwa wanatulazimisha tuingie kwenye mfumo wao, walikuwa wanapozesha mchezo ili tuingie katika mfumo wao, lakini yote kwa yote kocha walisha marking hayo na aliingia kwenye dressing room kwenda kuambia vijana nini ambacho kinahitajika kufanyika kipindi cha pili. Kweli wakaenda kurekebisha makosa yao walio, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ambazo Simon Msuva amezipata, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu, unaweza ukawa ndo mchezaji tegemeo kwenye finishing nafasi zile, lakini yote kwa yote mimi cha kwanza ni matokeo, nini tumekifanya na wachezaji wetu wamejituma kwa 100%. Kila mtu kaangalia, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila laheri kwa wachezaji wa timu ya taifa, kila laheri kwa mashabiki wa mpira wa miguu, na mtu ambaye wa kwanza naenda kumpongeza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi kwa kwenda kutuhamasisha Watanzania. Kila mtu leo Tanzania ilikuwa inajua kwamba leo kuna kitu gani kinakotokea. Angalia jinsi ambao full house ilikuwepo leo. Hadi baadhi ya mashabiki wengine walikosa kwenda kuingia uwanjani, walikwenda kuangalia kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo mimi shabaha yangu ya kwanza ninaanza kumpongeza mama kwa kuweza kutuhamasisha hata wengine ambao walikuwa hawajui mpira leo hii wanakwenda kujua nini maana ya mpira. Pongezi kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samu, awali kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawaitwi, wameitwa kina Shomari Kapombe, Mbwana Samatta, Simon Msuva, na kuna namna wameongeza vitu. Pengine utofauti wa kina Samatta, Msuva na wachezaji wengine waliokuwa wanaitwa awali ni upi?
Timu ya taifa huwa haina mwenyewe. Anaweza akawa Simon Msuva akawekwa nje akaja mtu mwingine. Kinachohitajika ni performance ya mchezaji anayokwenda kumshawishi kocha. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania waache taaluma ya ukocha, sio ya kwetu. Sisi tubaki kwenye kushangilia tu. Kitu gani cha kwenda kuhamasisha? Tunakuwa kama mchezaji wa 12. Swala la kwenda kumwambia Morocco, Jamhuri Kihwelo, sijui Mzee Mgunda kwamba tufanye hivi na hivi. No, sisi twende tukahamasishe. Kazi yetu ni moja tu, kuzomea na kushangilia kama shabiki. Kwa hiyo kinachofanyika kufanya rotation ya wachezaji, mimi naamini ile ni taaluma ya Morocco, ni taaluma ya Jamhuri Kihwelo, ni taaluma ya Anko Mgunda. Kwa hiyo tuwaachie kama professional yao wafanye kile kitu ambacho wao wanaona. Simon Msuva akae nje, aingie Saduni. Yote kwa yote mimi naamini tupo nyuma ya wale watu ambao wamekabidhiwa jukumu lile ndani ya Watanzania milioni 60. Kwa hiyo lazima twende tukawasapoti.
Urejeo wa Aishi Manula ambaye awali alionekana kama muda wake umepita, lakini anaonyesha bado yeye ni mwamba. Pengine ameongeza nini katika timu yetu ya taifa hivi sasa?
Katika Tanzania hii magolikipa wa ndani hakuna golikipa bora kama Aishi Manula. Hilo halina ubishi. Na mtu yoyote ambaye kwamba anakwenda kukua na tofauti na mimi natakiwa aje na sababu za msingi kuweza kupingana na comment yangu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Aishi Manula nafasi yake kwenye timu ya taifa bado ipo. Yule ni role model wa magolikipa wote wa ndani. Kwa hiyo hiyo haina doubt yoyote kwa mtu yoyote anaweza kabla kanipinga. Kwa hiyo mimi naamini, narudi pale pale kwamba makocha wetu twende tukawaamini kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu Aishi Manula hajaitwa kwa kubahatisha. Alikwenda kwenye mashindano ya Chani ambayo hatukubahatika kwenda, si ndivyo? Alionyesha performance nzuri sana, ikaenda kuwashawishi makocha kwenda kumuita Aishi Manula kwenye timu ya taifa, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini twende tukawasupport makocha, tuwasupport wachezaji. Timu yoyote itakayoitwa kwenda AFCON 25 Morocco. Tuwasupport viongozi wetu, tuwasupport benchi la ufundi kwa kile ambacho watakuwa wanakifanya.
Pengine Shomari Kapombe kawaonyesha kwamba vijana bado yeye yupo na wanatakiwa kumuiga.
Tanzania hakuna namba 2 zaidi ya Shomari Kapombe, zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba Sports Club. Ukija Mohamed Hussein Tshabalala namba 3 bora Tanzania, miaka 10 ndani ya Simba Sports Club, ana ubora ule ule ambao haushuki wala hauendi zaidi ya, anakuofa kile kile kitu, ndivyo? Kwa hiyo usipowaita watu kusema kweli utapata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu. Hatuna watu ambao mawinga mafubaki wa pembeni ambao wana performance nzuri kwa ndani. Mimi sina doubt yoyote kwa kocha kuwaita hawa watu mpaka pale tutakapokuona kuna watu ambao wana compete na hao watu.
Simon Msuva mechi mbili anawaweka, pengine anawaadhirishia kwamba yeye ndio mtu pengine anaweza kuisaidia Tanzania huko Morocco.
Mimi naamini ikiwa the team wachezaji wote wao walikuwa bora. Kwa hiyo lakini mchezaji anapopata nafasi na kuconvert kuwa nafasi, yani kukua goli, ni bonge la mtu ambaye kwa tunaenda tunamsupport kwa kitu ambacho anakifanya. Mimi naamini wachezaji wote wa Taifa Stars leo walikuwa bora zaidi kwa sababu wametupa tiketi ya kwenda Morocco. Kwa hiyo mimi maua mengi nawapa wachezaji wangu kwa sababu wamejituma na walikuwa nini wanajua Watanzania milioni 60 walikuwa wanahitaji kitu gani ambacho leo wamekwenda kukifanya. Kwa hiyo pongezi kubwa nawapa wachezaji wangu wote pamoja na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ubora wa Mudathiru Yahya Abbas na mtoa assist pengine amekustaajabisha leo.
Of course, kwa sababu ukiangalia moment iliyokuwepo na alivyoingia na kwenda kupiga ile header ya kuogelea, alafu ukiangalia kimo cha Mudathir Yahya, ni mtu ambaye anajitoa. Yale mambo alikuwa anatakiwa ayafanye mtu kama Clement Mzize, si ndivyo? Lakini anakwenda kudive mbele ya bonge la beki. Unajua yule beki anacheza wapi yule? Baba, acha masiala. Leo wachezaji wa Taifa Stars wamejitoa kwa asilimia kubwa. Mudathir Yahya, mimi sina comment yoyote kwake kwenye mechi ya aina yoyote, awe klabuni awe kwenye national team, siku zote kwake anakuwa anajituma kwa asilimia 100. Pale katikati baba alikuwa anacheza na watu mafundi, wengine wanacheza Brighton, lakini amekichafua. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini kabisa tunakoelekea tuwe tunaimba lugha moja, tusipishane. Leo hii Taifa Stars hii imefanya vizuri, na kesho itakapofanya vibaya basi tuungane nao, tusiwe vigeugeu, tuwe mashabiki wa kweli, tuisupport Tanzania yetu. Ndio hii Tanzania, hakuna nyingine. Leo imefanya vizuri na kesho itafanya vibaya, tuendelee kuisupport timu yetu.
Tulipata pointi hafifu hapa kwenye michezo miwili dhidi ya Kongo, lakini pia dhidi ya Ethiopia. Watu wakafika mbali wakasema kocha hafai. Ilikuwa haraka kumhukumu Morocco ambaye ametupeleka Morocco.
Ujue watu wengine, nimekwambia baadhi ya Watanzania wengi sio watu wa mpira. Umeshapata matokeo ya goli 2, lazima uende kumheshimu mpinzani, utengeze low block, uangalie jinsi gani anavyokuja na uweze kumfanyaje, kumwataki kwa mashambulio ya kushtukiza. Hauwezi ukapishana nao wakati tayari unamtaji. Ndio alichokifanya Hemed Morocco kwenye mechi ya Ethiopia. Ameshinda goli 2. Akaangalia huu ni muda wa kwenda kulinda ushindi wangu, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana narudi pale pale, tuwaachie taaluma. Wamesomea ile kazi ya ukocha na wameaminika na TFF kwa sababu wale ndio wamiliki wa timu ya taifa. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Watanzania tuwe mashabiki wa kushangilia, sio wa kwenda kufundisha walimu ambao ile ni taaluma yao.
Mara tatu hizi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.